Mbonde, Malkia yuko wapi?
Ametoka.
Ametoka?
Eh.
Kwa nini hujatoka naye?
Ameniambia anahitaji kutoka mwenyewe. Anatamani akaangalie mito na bonde, maji yanavyomiminika katika ardhi yetu.
Kuna utofauti mkubwa sana kati ya uelevu na akili. Sisimizi ni mdogo, lakini anaweza kuchimba shimo na akajifukia. Ila tembo hawezi kufanya hivyo.
Unamaanisha kitu gani? Na mbona unaongea mafumbo? Hebu ning'amue nijue nikanyagapo. Nini unalenga shabaha ya maneno yako?
Mbonde, kwani hujui kama mimi na wewe tuna mahusiano?
Nipo kwa ajili ya kulinda wana ikae. Sipo kwa ajili ya mahusiano. Na mimi ni kijakazi. Siwezi kuwa na mahusiano na wewe.
Sawa, mimi naolewa. Na naolewa na maadui zako. Na hisi unaifahamu, ni falme hapo jirani.
Kwa nini uolewe katika ile falme ambao walihusika katika kifo cha babangu? Na nani anafanya mchezo huu?
Ni mama yangu. Na mama alipotoka hapa kaelekea huko. Kwa maana leo hujatoka naye. Siku zote si mnatoka wote, kwa nini leo hamjatoka wote? Ndio yupo kaenda kunifuatilia hiyo kuhusu kuolewa.
Malkia hawezi kufanya hivyo. Siku zote katika umri wangu kuanzia mdogo hadi miaka hii niliyofikia, nimekuwa nikitumikia ngome hii kwa ajili ya jasho na damu. Na kwa nini Malkia akuoze katika familia ya maadui zangu? Mwambie aache. Huu ni mtego. Huu ni mtego mkubwa sana. Wanataka waweze kutokomeza ngome yetu. Kwa nini amefanya hivyo Malkia?
Sawa, maamuzi yapo kwako. Utanioa au niolewe na maadui zako? Mbonde, unaenda wapi na mbona upo na silaha?
Naenda kumzuia Malkia. Haiwezekani akafanya ujinga kiasi hichi. Anaenda kukuoza katika familia ya maadui zangu.
Mbonde, vipi? Unaonekana una hasira sana. Vipi, kwani unanipenda?
Naomba usichanganye mapenzi na babangu mzazi. Siku zote nimekuwa kuanzia mtoto sikuwahi kumuona babangu. Sikuwahi kumshika babangu. Kila mtu anaita baba baba, lakini mimi sijawahi kumuita baba. Kwa hiyo naomba nikamzuie Malkia, hawezi akakuozesha katika familia ya maadui zangu.
Mbonde, unahisi hiyo vita unaiweza peke yako?
Mimi ni shujaa. Siku zote nimezaliwa kwa ajili ya vita. Kufa na kupona ni sadaka kwa ajili ya ngome yetu. Naomba uniache Itanya.
Mbonde, Mbonde, kuna mbinu nataka nikupe. Vipi? Naweza nikakusaidia?
Ni mbinu gani unataka kuniambia?
Usiwe na haraka. Twende nikakupe mbinu ambayo itakusaidia.
Kwa nini umekuja huku na huku kuna mabati na nilikuwa natengeneza banda kwa ajili ya kuku? Utakuja kujichoma huku, sio sehemu.
Nimekuja kukushukuru kwa asali ulionilambisha jana.
Asante pia. Nashukuru kwa kushukuru.
Sawa Mbonde.
Nilikuwa naomba asali uliyonilapisha jana iendelee.
Nahisi nakupenda.
Mbonde, unahisi au unanipenda?
Unajua ni ngumu sana mtu kuelezea hisia dhati kwa mtu anayempenda. Mwanamke ukiwa unampenda, kumwambia inachukua muda mrefu sana. Lakini nakuomba kwa hichi tulichokifanya, naomba wasijue, kwa sababu wanaikaa hiyo wakifahamu haitakuwa kitu kizuri.
Usijali, usijali Mbonde. Kuna kushoto ukishika kitu, kwa kulia si lazima ujue. Sio siri tu, nitakufichia kila kitu, vya ndani na vya nje pia.
Nashukuru kama umekuwa ni mwelevu na mwelewa wa haraka. Ni vizuri ukaenda ukaniacha niendelee na kutengeneza banda, kwa sababu toka ulivyofika nimeshindwa kufanya chochote.
Sawa, lakini nilikuwa na ombi moja. Sawa Mbonde, nahisi kesho kama nyumbani hapatakuwa na mtu, naomba tuende mtoni tukafurahia mapenzi yangu mimi na wewe. Nakupenda.